Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo twaenda kuangazia ama utakwenda kufahamu matumizi ya kinyesi cha paka kwenye uchawi. Naam, matumizi ya kinyesi cha paka kwenye uchawi. Napozungumza paka, wengine wakimuita nyau, basi ndio huyo huyo. Kupitia hapa leo kiduchu twenda kuyaangazia hayo. Tafadhali nifuate. Rafiki yako yule yule, Dastan Fredi Kamala. Umewahi kujiuliza kwa nini paka anafunika kinyesi chake? Umewahi kujiuliza kulikoni paka hufukia kinyesi chake? Na hata kama ndani hakuna sehemu ya kuficha kinyesi chake, basi paka atajisaidia kwenye ndoo ya unga au sukari, au kama amepukucha mahindi yapo yapo tu chini, atafukua mahindi na kujisaidia hapo. Yaani popote pale atakapoweza kuficha, basi paka hufanya hivyo, kuficha kinyesi chake. Umewahi kujiuliza kulikoni paka hufanya hivyo? Na nikwambie tu, paka huwashinda akili hata binadamu. Leo hii ni kawaida tu mtaani huko unapita pita kukuta vinyesi vya binadamu vimetapakaa kila kona, na huyu kiumbe binadamu aliyejisaidia wala hakujali kufukia ama kufunika kinyesi chake. Lakini kwa paka haipo hivyo. Paka yeye huhakikisha na hujiridhisha kuwa amefukia kinyesi chake, na haishii hapo tu. Licha ya kufukia ama kufunika kinyesi chake, paka huhakikisha kwamba kinyesi chake hakinuki, yaani hakitoi harufu. Hii ni akili kubwa kushinda hata baadhi ya binadamu. Kama wewe ni binadamu na ujisaidia saidia hovyo hovyo tu huko mtaani, kinyesi hapa kule, basi tambua kwamba paka amekushinda akili, paka amekushinda ungwana, paka amekushinda ustaarabu. Lakini yote kwa yote, pia paka akijisaidia huhakikisha anapojisaidia haonwi na mtu yoyote yule. Sijui kama paka mwenyewe anajua kama wachawi wanatumia kinyesi chake katika mambo yao ya kishirikina. Huko uchawini, kinyesi cha paka ni silaha nzito, tena silaha nzito zaidi ya AK-47. Wachawi wengi huyatumia mavi ya paka katika kuingia ndani ya nyumba na hata kusababisha maafa makubwa kwa binadamu walio wakusudia. Kinyesi cha paka kinapochanganywa na miti ya anjari na faijal na unga wa fuvu la kichwa cha mtoto mchanga, na hapa namaanisha mtoto mchanga, yaani mtoto ambaye hajabalee. Mchawi hutumia mchanganyiko huu, yaani mchanganyiko wa miti ya anjali na faijal na unga wa fuvu la kichwa cha mtoto mchanga. Hutumia huo mchanganyiko kuweza kuichukua roho ya mtu akiwa usingizini. Naam, na hapa ndipo twapata vile vifo vya hafla, mtu yupo usingizini anakufa huko huko. Na pia wachawi hutumia mchanganyiko huo kumfanya mtu kuwa msukule. Lakini yote kwa yote, injini kubwa ya kufanikisha yote hayo, basi mavi ya paka ama kinyesi cha paka kinahusika. Pia mchanganyiko huo unapowekwa kwenye pembe ya nyumba ya upande linapochomoza jua, na kisha pakasemwa maneno fulani fulani ya kichawi, ukuta unafunguka kama mlango na mchawi anaweza kuingia ndani. Pia mchanganyiko huo wa miti ya anjali na faijal na unga wa fuvu la kichwa cha mtoto mchanga, huo mchanganyiko unapowekwa kwenye pembe ya nyumba, huo mchanganyiko kama mchawi atamlisha mama mjamzito, basi ni hatari, kwani huyo mama aliyelishwa huo mchanganyiko itakuwa kila akishika ujauzito unaharibika bila sababu maalum. Pia wakati mwingine ujauzito huweza kupitiliza miezi kwa miezi bila mama kujifungua. Yaani unashika ujauzito Inapita miezi 9, 10, 11. Moja ya njia wachawi huitumia ama watu wabaya ni kumlisha mama mjamzito huo mchanganyiko. Kinyesi cha paka pia hutumika kama limbwata kwa kuchanganya na udi wa kike na kufukiza nguo za mtu unayemtaka. Na kinyesi cha paka ni hatari, iko namna ambavyo kinafanywa. Na nikwambie ewe mwanaume, ukilishwa limbwata la kinyesi cha paka ni hatari, kwani unakuwa kama taahira. Yaani wewe unapelekwa pelekwa tu msobe msobe, na kujinasua uache kazi ufanye kazi. Lakini pia kinyesi cha mnyama paka ukichanganya na tarasimu fulani fulani na kisha ukasimama katikati ya njia panda usiku wa manane, utakuwa na uwezo wa kuona wachawi na pia utakuwa na uwezo wa kuona kila kiumbe kinachotembea usiku. Lakini pia kinyesi cha paka hutumika kwa namna nyingine. Mchawi huchukua unyayo wa mtu anayemchukia. Mchanga wa huo unyayo hufungwa kwenye kitambaa cheusi kilichochakaa na huchanganywa na kinyesi cha paka mweusi. Naam, na hapa ni kinyesi cha paka mweusi, tena kinyesi kilichokauka, na kisha uweka na vitu vingine, na baada ya hapo unyayo na kinyesi cha paka kilichokauka huenda kufukiwa kwenye jumba ama twasema pagale ambalo limetelekezwa kwa miaka mingi. Na mchawi hufukia kipindi cha mwezi ni giza angani. Mtu aliyefanyiwa hivyo, naam, yani mtu ambaye unyayo wako umechukuliwa ukachanganywa na kinyesi cha paka kilichokauka, kikafanyiwa baadhi ya mambo fulani na kikaenda kufukiwa kwenye pagale, basi nikwambie huyo mtu atachukiwa na kila mtu, na kila ambalo anafanya litakuwa alifanikiwi. Hata ajitume vipi hawezi kufanikiwa. Hiyo ni mojawapo ya shughuli ya kinyesi cha paka. Bila shaka umeweza kung'amua-ng'amua kidogo vile ambavyo kinyesi cha paka hutumika. Ukimuona paka amefukia kinyesi ardhini, ama hataki kionekane onekane, ama ukimkuta mtu yuko na kinyesi cha paka nyumbani kwake, usichukulie poa, ujue kina kazi maalum hicho. Chakula cha ubongo. Asante kwa time yako, rafiki yako yule yule wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala.